Chama cha Wiper chini ya kiongozi wake Kalonzo Musyoka chenye idadi kubwa ya wabunge na wawakilishi wadi eneo la Ukambani kimetajwa kama kizuizi kikubwa kwa maendeleo eneo hilo. Kiongozi wa chama cha National Liberation Party Augustus Kyalo Muli pia amekitaja chama cha Wiper kuwa kinalemaza ugatuzi na kuchangia kurudisha nyuma eneo la Ukambani. Muli amekipigia debe chama chake cha NLP chenye mizizi kutoka ngome ya Kalonzo Musyoka, akitaka wenyeji wa kaunti ya Ukambani na makaunti zingine za eneo hilo kujiunga na chama hicho mbadala.
Vijana, jameni, wakati ni sasa. Vijana, twende tujiandikishe kama wapiga kura, twende tuitishe hizi viti. We are able to the task. Let us now come away from the darkness. Tusimame na tuombe hizi viti. We can do better than what has been doing yesterday.
What we are saying now as a community ni kuwa it's time to widen the horizon. Tusifuate tu ati we insist on having one party that has led the people astray all this time. It's time we embrace different parties, tushike vyama vingi vya kisiasa kama National Liberal Party, na hiyo itatupeleka mbele zaidi kama community. County Council, County Assembly ya Kitui iko na shida. County Assembly ya Machakos iko na shida, ya Makueni iko na shida, but because zote zinaongozwa na chama kimoja, inakuwa ni ngumu sana kwa wananchi kupata msaada, kupata any help at all. So it's high time we as a community changed. We embrace different parties ambazo they'll be able to check the county governments for the community, ndio watu wapata maendeleo.
Na mtazamaji.